Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Chanzo cha vita ni mali ya Kongo. Hauwezi ukatafute amani. Kuna wakati inasababisha kutafuta amani kupitia kwa vita, na kuna wakati inaleta kutafuta amani, mnaketi chini ili mpate kuzungumza, sababu sisi sote ni Wakongomani. Wafuliru wamefanya makosa, Wanyamulenge ndio mnasema Wanyarwanda nao wamefanya makosa.
Hata huyo Mnyarwanda atoke kwenye Rwanda akuye kujiingiza kwenye serikali ya Kongo, ete na haki. Ni kusema sisi hatuna makosa. Mufuliru, Mubembe, Murega, Munyindu, Mkongomani en general hatuna makosa. Unasikia? Ndugu yako akitaka kunyang'anya ulicho nacho anakutakia mabaya.
Sasa makosa gani tuko nayo sisi Wafuliru? Na wakati tulibapokea kama vile wa ndugu zetu ambao wametoka katika nchi ya Rwanda kukimbia gisi ndugu Samadara amesema. Lakini hao kwa sababu ni unjanja wao wanaanza kuvamia mingine yetu kusema kwamba hao ni Wanyamulenge. Mulenge sio Wanyarwanda.
Waliua mwanajeshi kolonele ya Yaounde a 5 km na kaya MONUSCO. Hao Wanyarwanda wanaua. Waliua wakaaji Bijombo. MONUSCO sola.
Lakini naweza nikasema kama jeshi anapaswa kufa kwa uwanja. Kama jeshi anapigana na mwenzake, jeshi ni sharti auawe. Kama nakuja pigana na wewe kwa adui yangu, naweza nikasema kama Yaounde amekufa kama askari, amekufa kwa uwanja na amekufa kama shujaa. Na kama Makanika alienda kwa pora, alienda pigana. Na kama Yaounde alipanda huko wangemuua. Yaounde angeona Makanika naye pia angemuua.
Wakuuie dada yako, wakuuie mama yako, wakuuie baba yako, na ushinda kutaya wenye walikuuia baba yako. Huko nasema ni Banyamulenge. Wakati Mulenge ni mimi, wakati Mulenge ni yeye, wakati Mnyamulenge ni Shukuru. Hao wengine ni Wanyarwanda. Unanielewa bwana journalist? Ni Wanyarwanda wako manipulé. Television iko kwa Kongo, télécommande iko kwa Rwanda. Nani mwenye iko na télécommande? Jean Paul Kagame. Ndio mwenye iko na télécommande. Iko na manipulé Azarias Ruberwa, ana manipulé Moise Nyarugabo, ana manipulé Enoch Ruberangabo, ana manipulé Bisengimana, ana manipulé Miller, ana manipulé ba aba wote ba généraux ya Kinyarwanda benye bako mu Kongo.
Moise Nyarugabo.
Tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu, vita havijengi. Tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu, vita havijengi.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, karibu sana kufuata kipindi chetu cha leo, kikiwa ni kipindi chako cha Tujenge Kwetu. Mada ya leo tunauliza hivi, nini chanzo cha ugomvi unaozidi kutawala este ya Kongo na Haut Plateau nzima, na hivi nini kifanyike ili kuleta usalama ndani ya nchi ya Kongo? Ndani ya studio niko na waalikwa ambao watakwenda kujitambulisha wenyewe. Tutaongea nao mwalimu watatu kuhusiana na swala hili. Mimi ni mtangazaji wako Lucien Mutukwa, karibu sana.
Mimi ni ambassadeur de la paix Samadar Mwami Wembashi, coordinateur des trois territoires Mwenga, Bari, Itombwe, Fizi na Uvira. Wa leaders ni.
Mimi ni Shukuru Mastaki, jina maarufu Sauzi Kumkumbata.
Mimi ni Pastor Birango Aimable.
Okay, asante sana. Tunaanza na wewe mkubwa Samadari. Tunajua huku tukisikia kwa Mabunagana hususan na huku juu sana kwenye Mao Plateau sijui nini, watu wanauana kila siku, vita viishi. Hivi wewe kama wewe unaweza tuambia kimtazamo wako, wewe unaonaga nini ndio inaweza kuwa chanzo ambayo inasababisha hayo mambo kufanyika?
Chanzo bwana journaliste ni historia ndefu sana. Chanzo ya vita haiko mashamba, haiko mangombe. Unanielewa? Chanzo cha vita ni uvamizi wa nchi inayotumia sasa kiburi cha dharau, ndicho kilichoanzisha kwenye huko Muho Plateau et Moyen Plateau. Hawa Wanyarwanda hawa kukamata mangombe zao kumwanga ndani ya mashamba ya Wakongomani, Barega, Wanyindu na Wavira na Wafuliru. Hiyo ilikuwa ni uzushi wa kukamilisha mambo yao, siasa yao ambao wamepangilia kwa muda mrefu. Na Wakati unaona nilisikia Garant de la Nation alisema sema nono, vita vyenye vinapatikana huko Moyen Plateau et Haut Moyen Plateau et Haut Plateau, Haut Plateau et Moyen Plateau, aseme ni vita vya walimaji na wafugaji. Hiyo haikuwa vita, haikuwa vile. Unanielewa bwana journaliste? Leo sasa Garant de la Nation anaona kama c'est une planification planifiée par les envahisseurs et depuis 1996 ndio wakati hawa wa envahisseurs ba RCD Goma ambao walikuya mu AFDLA ambayo iligeuka AFDL ndio walioplanifier hii vita na huu mpango. Hiyo ndiyo chanzo cha vita. Chanzo cha vita wa hawa wavamizi hawajafikiria.
Asante sana ndugu Shukuru Mastaki, unaweza kutuambia kama wewe unaweza kuona nini ndio chanzo ambayo inaleta ugomvi ndani ya Haut Plateau na Est ya Kongo?
Nashukuru sana. Nikuambia kwamba chanzo ni hiyo hiyo ambayo tulikuwa tunaishi nao vizuri, lakini hao ni wanjanja sana. Unajua ndugu yangu, mtu amekuambia kwamba walianza kwanza kuleta mangome zao kutia katika shamba letu. Isitoshe walianza kutuua. Tulikuwa tunaishi nao vizuri sana, lakini unjanja wao walianza kuchimbula shimo ya metre 3 na kukwambia ingia ndani na kukamata udongo wanatia juu. Chanzo ingine hiyo. Lakini kwa sababu sisi tumeona kwamba tumeonewa, tukajihami. Na kwamba wakati tumejihami, serikali ya Kongo ilikuwa inasema kwamba sisi ni warebele ambao hatutaki kuleta amani katika nchi ya Kongo. Sasa leo serikali ya Kongo inasema kwamba vijana wafanye nini?
Wakati walikuwa wanawaua vile, serikali wao walikuwa wapi? Walikuwa wanaona wala walikuwa wanachukua maamuzi?
Maamuzi gani wangechukua? Na nakwambia kwamba walianza kutuua bila hatia. Sisi na hao watu wanajiita Wanyamulenge, sio Wanyamulenge, ni Wanyarwanda ambao wametoka katika nchi ya Rwanda kuja kukimbilia katika nchi ya Kongo.
Asante sana. Tunaenda kwa Bwana Aimable. Unaweza kutuambia wewe kama wewe kwa mtazamo wako ile vita ya Haut Plateau na Est ya Kongo ni chanzo gani ambacho wewe unaweza kuona kama ndicho chanzo kinasababisha vita izidi kuendelea?
Shukrani ndugu mtangazaji. Chanzo cha vita ni mali ya Kongo. Mali tunayo ndio inasababisha vita kuwa vingi. Cha pili ni kusema ya kwamba hauwezi ukatafute amani. Kuna wakati inasababisha kutafuta amani kupitia kwa vita, na kuna wakati inaleta kutafuta amani, mnaketi chini ili mpate kuzungumza, sababu sisi sote ni Wakongomani. Wafuliru wamefanya makosa, Wanyamulenge ndio mnasema Wanyarwanda nao wamefanya makosa. Kinachosalia ni nini? Tuketi sisi sote pamoja, na hakuna mtu ambaye atafukuza mwenzio kwenye udongo huu. Tangu zamani mali imeisha, mashamba nini, lakini hayo yote ni sherti tuwe pamoja kwa umoja, tupate kujenga Est yetu, tupate kujenga Uvira, Fizi, Mwenga. Miaka 5 tumo ndani ya vita, watu wanateseka. Ikiwa tunatamka hapa kwenye studio ni kusema ya kwamba watu wameteseka. Ni sherti tutafute amani, ni sherti tuketi chini tujue namna gani tutafanya. Hatutaketi kwa zambi. Zambi wanaishitaki, kisha kushitaki zambi, zambi inashindwa, kisha zambi kushindwa, zambi wanaitia kwenye justice. Alors zambi ambayo tunapaswa kushitaki ni kuacha vita na kutafuta amani. Yelo ntaa Mkongo tuko na vita. Naweza nikasimamia mtangazaji.
Okay, asante sana.
Mtangazaji.
Tunarudi kidogo kwa Samadari. Samahani.
Mtangazaji. Mimi vitu tunafanya sio zambi. Kuna zambi na uvamizi.
Lakini tumesikia Bwana Aimable kama alivyotuambia, anasema kwamba kuna sehemu Wafulero pia wamekosea, Wanyamulenge pia wamekosea, lakini sote tunakoseana.
Kinywa yako yaokoka bwana journalist, Wanyarwanda.
Oh, unawaita kama wewe Wanyarwanda. Mimi nasema kama wanavyowaita Wanyamulenge. Wanyamulenge kuna sehemu walikosea, kuna sehemu Wafulero pia walikosea. Sasa kitakachofanyika hapa ni kuungana, kukala kwa pamoja. Wewe kama wewe ile wazo
Bwana journalist, wakati mimi nakuzidia nguvu, niko nakupigia chini.
Wewe tena unjoo uko nalalamika aseme hamkutuamua, nitamuua. Na wewe uko unapigiwa chini. Kosa gani Mfuliru, Mubembe, Murega na Munyindu walifanya? Wakati wao walikaa, hao watu wa Rwanda tuliwapokea wakati walikimbia vita vya Kaibanda na Kigeri Senki kwa Rwanda. Walifika kwenye nchi yetu, tumewapokea kama watu ambao nao wameumbiwa na Mungu kama na sura ya Mungu. Unanielewa? Tuliwapokea, tuliwapatia manyumba, tuliwapatia vitu vyote tuliwapa. Na isitoshe bwana journalist, tuliwaoea. Watoto wao wanatuzalia. Lakini baada ya kujua Kongo na kuona samani, naweza kukubaliana naye jambo moja ambayo bwana Aimable amesema kwamba mali ya Kongo ndiyo inasababisha vita vya Kongo. Na hivyo hiyo mali ya Kongo ndiyo imepitia ndani hawa Wanyarwanda unaowaona. Kudanganywa na Waoccidentaux, kudanganywa na wazungu na hawa MONUSCO. Sisi tunajua tunapigana na mataifa. Hatupigani na Mnyarwanda. Mnyarwanda hawezi weza kutupiganisha. Anajua nguvu za uzalendo, za Maimai, bilo za Bishambuki. Unanielewa? Wanajua mzuri. Lakini sasa sababu tunapiganishwa na mataifa, juzi juzi hapa mliona namna gani MONUSCO anaravitaye Makanika masiraha na masasi. Makanika anaenda kuvamia ngome za MONUSCO. Huu Makanika wa Banyarwanda watwigwanehe Gumino ya Android alienda kuvamia ngome za MONUSCO, akaua mwanajeshi moya wa MONUSCO. MONUSCO paka leo rien n'était. Bouche bée. Il a resté mou, sans parler, sans déclaration. Waliua mwanajeshi colonel ya Yaoundé à 5 km na kaya MONUSCO. Hawa Wanyarwanda wanaua. Waliua wakaaji Bijombo. MONUSCO sola. Mais hakuna intervention. Cela veut dire vita vya Congo, bwana journaliste, hatupiganishwi na Wanyarwanda. Sisi tunapiganishwa na wazungu, Umoja wa Mataifa. Sababu hawa watu wakina Azarias Ruberwa, Moise Nyarugabo na wengine Wanyarwanda wa RCD, wakati waliua watu, sijui kama unanielewa vizuri, wanapaswa kuwa condamné 47 personnes ya RCD yenye iko condamné ku CPI. Mais ti leo hakuna mtu mwenye ashakaitiwa, na wanatembea wanatamba kwenye serikali ya nchi ya Kongo comme rien n'était. Alors ndio maana pale tunasema sisi tunapiganishwa na wazungu, tunapiganishwa na opinion internationale. Sababu pale bwana journalist, kama walitufanyia makosa, kama walifanya génocide, kama walifanya massacre, kama walifanya violence, la loi ya opinion internationale ya CPI yenye inasema droit de l'homme, droit ya mkongomani iko wapi? Hata huyo Mnyarwanda atoke kwenye Rwanda akuye kujiingiza kwenye serikali ya Kongo ete na haki. Ni kusema sisi hatuna makosa. Mufuliru, Mubembe, Murega, Munyindu, Mkongomani en general hatuna makosa. Unasikia? Ndugu yako akitaka kunyang'anya ulicho nacho, anakutakia mabaya. Anaweza kusema uko mchawi, uko mwizi, kwa sababu uvamiwe na watu ili wakukimbize achukue mahali pako. Sasa unaona hapa kwako basha kukimbiza, acha nikuuzie hapa. Na watu basha, kumbe ilikuwa mission yake ya kununulie pale. Ndio dossier tuko nayo, hawa mali ya Kongo inatuletea tatizo na hawa Wanyarwanda, inatuletea matatizo na hawa wazungu. Maana ulimwengu mzima wanatazamia leo mali ya Kongo. Bwana journalist, sikubaliani na yeye, sikubaliani na ndugu Aimable, lakini nakubaliana kwa swala moja kusema ya kwamba mali ya Kongo ndio inatuletea tatizo, minerai ya Kongo ndio inatuletea tatizo, na ndio maana vita havikomi. Hata sisi raia ya chini tunaweza kuzungumza, unanielewa? Tulizungumza na Wanyarwanda, Wanyarwanda walikubali wakasema ndiyo tumevamia jina ya Mulenge. Mulenge ni kijiji cha Mulenge tulikikuta pale wakati tumetoka Rwanda, wakakubali kama wao ni Wanyarwanda, lakini walichukua jina ya Mulenge kwa kudifférencier Mwenyarwanda wa Rwanda na Mwenyarwanda mwenye anaishi Mkongo. Est-ce que tu me comprends bien? Est-ce que je parle avec quelqu'un ici?
Tunasikia.
Akasema tumekubali jina ya tumeikamata, tumeivamia sababu tuwe na identité Mkongo. Kuwa na identité ni kusema ni kunyang'anya kwanza cha watu, njo muwe na identité. Ni kuua watu juu muko na identité. Ni uporaji juu muwe na identité. Tuwaambie hapana, kama mnatafuta amani mutoke mujina ya Mulenge. Wakati Mulenge ni mlima wa Mfuliru, na mimi njo coordinateur wa MMF, Mulenge mlima wa Mfuliru. Unanielewa? Wakakubali wakasema ndio tutatoka mujina ya Mulenge. Lakini na nyinyi msiwe mnatuita Banyarwanda, muwe mnatuita Bashikama au Batusi ba Kongo. Bakasema wao hawana decision. Me wataita wakina Azarias Ruberwa, wataita wakina Moise Nyarugabo, wataita wakina Miller, wakina Bisengimana, wataita wakina nani, ça m'échappe un peu. Unasikia bwana journalist? Aseme wao ndio wako na decision ya kuweza kubadilisha ile jina ya Mulenge. Vraiment bako conscient ke habako Banyamulenge. Kati ya maconflit yenye iko haiko ile vita ya Haut Plateau, vita ambayo iko kwa opinion internationale. Hawa Wanyarwanda walisema bongo sana kwamba wao Mulenge ni mlima wao, Mulenge ni kabila yao, wakati Mulenge ni kabila ya Mfuliru. Watoke kwa hii jina, waitwe Washikama, waitwe Watusi, Wanyarwanda kama tunavyowajua. Hapo tunaweza kukaa kwenye meza moja.
Asante, asante bwana Samadari.
Unajua ndugu mtangazaji, naweza nikamuulize kadogo.
Samani kidogo, tunapatia question kwa mzee Shukuru. Tunapenda kujua, tunasikia bwana Samadari yeye haiko d'accord na opinion ya bwana hapa, bwana Aimable. Anasema kwamba yeye eske gise Aimable alituambia kie kuko sehemu yenye Bafulero nao walifanya makosa. Eske wewe hauko d'accord na ile
Bongo bongo
Sasa makosa gani tuko nayo sisi Wafuliru? Na wakati tuliwapokea kama vile wa ndugu zetu ambao wametoka katika nchi ya Rwanda kukimbia gisi ndugu Samadari amesema. Lakini hao kwa sababu ni unjanja wao wanaanza kuvamia mingine yetu kusema kwamba hao ni Wanyamulenge. Mulenge sio Wanyarwanda.
Okay, asante. Bwana Aimable, ulikuwa na nini la kuongeza kuhusu
Mimi naweza nikaseme kama ndugu Samadari Mwami Wembasi umesema vizuri sana, lakini naweza nikaseme kama jeshi anapaswa kufa kwa uwanja. Kama jeshi anapigana na mwenzake, jeshi ni sharti auawe. Kama nakuja pigana na wewe kwa adui yangu, naweza nikaseme kama Yaounde amekufa kama askari, amekufa kwa uwanja na amekufa kama shujaa. Na kama Makanika alienda kwa pora, alienda pigana. Na kama Yaounde alipanda huko bangemuua. Yaounde angeona Makanika naye pia angemuua. Swali la pili naweza nikaseme ni kwamba je, najua wamefanya maandamano ya kwamba
Samadari wamewembasi
MONUSCO itoke Kongo. Yeye Makanika hakupenda kufanya maandamano, yeye alienda tuanze huwa kati ya Makanika ambaye ameua MONUSCO na hawa wazalendo na hawa ambao wamesema MONUSCO iende hawakufanya kitu hawakuwa MONUSCO. Nani mzalendo ambao hataki MONUSCO nchini Kongo? Neno la tatu ni kusema ya kwamba haya mambo unayoyasema, mimi huyu nasema hapa, vita kuanza 2018 mwezi wa 7 tarehe 24, mtu wa kwanza ambaye alikufa na watu wengi, mtu mwenye alifisha watu wengi ni mimi. Dadangu akunifuata kumgongo na watoto wake hapa batatu. Nawaza Mwambesa najua hapa na Mbindu ni dada yangu mimi, aliuawa na Banyamulenge.
Banyarwanda bwana, hapana Banyamulenge.
Unasikia?
Mnyamulenge hawezi kuua Mufuliru.
Neno la pili, napenda nikwambie kama hapa Ruha mliua Banyamulenge. Hakuna Banyamulenge waliuawa, walikuwa wanatoka Katobo, mko mtoto wa Mugema. Angalia juzi pale Kitumba hapa na Tulonge kwa Banyamulenge bali Bafuliru balikatakata. Angalia pale juzi Bijombo baliua ba mama, mliona hapa Mtere Panza Bafuliru balifanya kilio mule, mko dada yangu mfamilia, mimi hapa kundi la Makanika wamemuua. Ni kusema ya kwamba hakuna watu ambao hawajafanya kosa kwa wengine. Sisi sote tumefanya makosa, na kama tumefanya makosa ni sherti, na hakuna nchi, acha nikubali, na hakuna nchi ambayo haina mgeni. Siseme aseme nisimame, mimi ni Mfuliru, siseme aseme nisemee Bafuliru, nisemee Banyamulenge, hapana, ambao unawaita Wanyarwanda. Mimi nasema kama tutaki tutafute amani. Kama unajiita ambassadors wa kutafuta amani, hautakuwa ambassadeur de la paix. Mimi je peux dire que Samadari il est ambassadeur du conflit, haiko ambassadeur wa
Oh, ambassade de la guerre, tu parles, ça, il y a pas un problème.
oui. Naweza nikasema kama ni ambassadeur wa vita, haiko ambassadeur wa kutafuta amani.
Je t'écoute bien.
Ikiwa tunataka kujenga, hiyo ndio tatizo tunapata hapa, hata hapa Uvira. Ikiwa tunatafuta kujenga, tupendane sisi kwa sisi, ili hiyo ndio dawa ya amani.
Unasema RCD, RCD eti Wanyamulenge wamepiga RCD. Zaidi Ngoma hakuwa Mnyamulenge. Wamba dia Wamba hakuwa Mnyamulenge. Nani nawaza na hata na Kengo wa Dondo nawaza hakuwa Mnyamulenge. Ile vyote kama mtu anaweza kujinusa hako hawezi kukosa hako harufu. Ile ni kuwanusa nusa tu. Nao wametunusa, wana makosa zingine wametukuta ndani. Lakini tunachokitaka, M23 ni adui wa Kongo sababu ni serikali ambayo ametoroka. Lakini sisi raia, kama serikali ametoroka, hii ni kazi ya serikali wenyewe nani, jeshi wa serikali ametoroka kijeshi. Serikali wenyewe watamshughulikia, lakini sisi raia tusiingie mambo ya mengine mengine, tutafute sisi amani kwanza sisi wenyewe. Vile vya serikali, sultani ni jeshi, jeshi lingine litamshughulikia. Makanika ni jeshi ametoroka, jeshi lingine litamshughulikia. Sisi kinachosababisha ni nini? Ni kuketi pamoja kwa umoja, kwa kujazwa Roho Mtakatifu, wanajazwa, wa kuimba wanaimba, ila tusiwe ba promoter ba kutafuta.
Bwana journalist.
Asante, asante.
Mimi sikubaliani na yeye. Nataka kumswali swali bwana journalist.
Samahani kidogo.
Kama nakutanisha sauzie nyumba yake kukitanda ya iko nafanyana na bibi yake. Je m'excuse pour parler ça.
C'est pas un problème.
Pour tout le monde.
Oui.
Kama nakutanisha sauzie iko mnyumba yake, mchumba yake iko na bibi yake, atafanya nini?
Wewe ninyi huwa mnasema eti Wanyamulenge hata ameniswali mimi, nitamjibu. Huwa mnasema kama Wanyamulenge wamefanya balkanisation Minembwe. Wanyamulenge ni wanani? Hapa Uvira kwa Wanyamulenge ngapi? Leo wanaweza sema kama wewe Wanyamulenge Uvira wote wanaweza ni wangapi kwanza? Ni wangapi? Eske Minembwe imeenda wapi? Hakuna mtu mwenye alileta hii udongo mumufuko. Sisi sote tumeikuta. Bafuliru tumetoka Uganda. Babembe beko Tanzania. Hii buko mnasema Barundi Barundi hapa Kamanyola. Huko Bamushi pale banaita Bamushi ni Banyarwanda. Hapa Mplene kwa Bafuliru tunajua sisi wote ni Warundi. So hakuna nchi watu wameenda Marekani wamepewa nationality. So sijui kama tunaweza tafuta conflict kwa kuleta ingine conflict. Kwa kumaliza conflict tusilete ingine conflict.
Hata nikujibie ndugu yangu.
Hayajibia hata.
Samahani kidogo ni journalist. Amesema kwamba pale Plaine kuna watu ambao wanaitwa Wafuliru lakini ni Warundi. Ya kwamba katika sheria ya nchi ya Kongo au katiba katika nchi ya Kongo, hatukatai mtu kuishi katika nchi ya Kongo. Sisi hatukatai, lakini kwamba unakuja kuishi katika nchi ya Kongo kuleta amani, uko pamoja na sisi Wakongomani. Lakini kama unakuja kuishi katika nchi ya Kongo kuvamia katika mingine ya Wakongomani na udongo wa Wakongomani, sisi Wanyarwanda wapate hata percent hata moja, hata robo ya udongo sisi hatuwezi tukawapa. Hata kizazi cha mwisho tunachika kiishi, lakini Wanyarwanda hawezi kupata nafasi katika haut plateau katika mgini yetu sisi Wafuliru.
Mais sans oublier que les Banyamulenge ce sont les premiers occupants
Bwana Aimable alituambia kwamba
C'est quoi?
Ce sont les premiers occupants de nos plateaux.
Samahani kidogo, samahani.
De nos plateaux.
Ile nakwambia nianze kuhesabu.
Les territoires d'abord, il faut songer la territoire, mon frère. Territoire de Mwenga, territoire de Fizi, territoire de d'Uvira. Qui a été le premier, moi, le territoire? Qui a été le premier, mon frère?
Ile ni sababu naanza
Si vous disiez que les Banyarwanda, ce sont les premiers habitants là. Pourquoi les chefs-lieux de hauts plateaux? C'est Fizi. Fizi, c'est qui? C'est le chef des lieux, les administrateurs, c'est qui? On appelle territoire de Fizi. Minembwe, ce n'est pas un territoire, mon frère. Ce n'est pas un territoire. Ou si tu peux dire Mulenge, ce n'est pas un territoire. C'est un village dans un village qui est administré par l'administration des territoires de Fizi. Non, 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 non.
Tunaenda question kwa bwana Shukuru.
Ah, unamkata maneno.
Mzee Aimable, hapana. Mzee Aimable alisema kwamba hakuna mtu mwenye alikuyaka na udongo mfuko. Na ukienda mtu kunaenda Amerika wanampatia nationality. Unasikia? Unasikia ile yenye alitaka kusema pale, wewe uko d'accord na ile yenye alisema?
Mbona mimi nimeishi katika mji wa South Africa miaka 20. Kwa nini sikusema kwamba mimi wanipashie udongo ya Wakongo, ya Wafuliru au ya Wakongomani? Ninakwambia kwamba mtu akimpashia nationality kuishi katika nchi ni kutafuta amani. Lakini usijiemi kwanza kusema kwamba mimi nataka udongo. Kuna wengine wa Afrika wanaishi Amerika. Kwa nini hawajasema kwamba Waamerika wapashie udongo wao?
Ni Kibenge TV. Ooh, tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu. Vita havijengi, tujenge kwetu, tujenge kwetu.
Tujenge kwetu, vita havijengi. Hakuna mimi bila wewe, hakuna yule bila mie, hakuna Mfulero na Murega, hakuna Mubembe Mnyamulenge, sote ni wamoja, wote Wakongomani, sote ni wamoja. Kwa nini kuuana? Hakuna mimi bila wewe, hakuna Mnyamulenge na Murega, hakuna Mubembe Mnyamulenge, wote Wakongomani. Yeah. Tujenge Kongo, jenge Kongo. Ooh, yeah. Tuwe na umoja, umoja, tushikamane kwa pamoja. Tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu. Vita havijengi, tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu. Vita havijengi.
Yeah. Tazama ilivyo vema na kupendeza watu wakiishi kwa pamoja, kwa umoja. Ndugu yangu Mkongomani ambaye uko porini, Mfulero, Munyamulenge, Mubembe, Murega, tuweke silaha chini, tuijenge nchi yetu Kongo, kwani nchi haijengwi kwa